Yo, what's good? What's popping? I hope uko poa, uko fresh kabisa na time hii hapa kwenda uko home umechill, kwa sababu tunawashauri watu wakae home safe ili kujiprotect na maambukizi ya virusi vya homa kali ya mapafu ambavyo vinaenezwa na virusi vya corona. Kama uko home umechill, Uni Online TV tunakupa updates zile ambazo zinakuwa zina trend. Ikiwezekana labda ungekuwa kwenye mishemishe zako ungekutana nazo, lakini kwa kuwa uko home, sisi kama Uni Online TV tunakupa updates zinakufikia hapo hapo ulipo. Kinachotakiwa ili usimiss update yote sisi tunakupatia ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, afu turn on notification, afu utakuwa unapata informations zinazo trendi kila baada ya saa, kila baada ya dakika na vitu vingine kama hivyo hapo. Leo kwenye U-Trends tunaangalia namna gani Vanessa Mdee amefunguka na kuzungumza sababu ambazo zinamfanya yawe kimya kwenye game. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa Bongo Flava, wa mziki wa Tanzania, utakuwa unafahamu kabisa kwamba Vanessa ana miezi kadhaa hivi hajatoa kazi, yuko kimya. Sasa amesema kwa nini yuko kimya na kwa nini hajatoa kazi. Vanessa Mdee kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti video fulani hivi ambayo kwenye video hiyo hapo amezungumza kwa Kiingereza. Unajua Vanessa ni mtu fulani hivi Mnyamwezi, anaongea uruga fulani hivi wa kizungu sana, yani ukimsikiliza pale kama hujakaa fresh unaweza usimuelewe, lakini Uni Online TV as Mr Presenter hapa, hata kama Vanessa aliongea unyenye kiasi gani, Kiingereza cha kiasi gani, sisi Uni Online TV tunakuwekea kwa Kiswahili ili na uweze kuelewa kwa urahisi kabisa. Vanessa alisema, kwa miaka 13 nimefanya kazi bila kupumzika, hatimaye nimepata muda kwa ajili yangu, kufanya ninavyovipenda na kuvitaka. Nataka kuchukua muda huu kufurahia maisha. Tuko hapa kwa ajili ya kuishi na kufurahia maisha. Hayo ndio maneno Vanessa Mdee aliyokuwa akiyazungumza kwa lugha ya Kiingereza katika video hiyo hapo. Lakini wakati Vanessa anaendelea kuongea hivyo, akatokea pale mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Rotimi, alijitokeza katika video hiyo na akazungumza maneno fulani hivi kwa Kiswahili pia, akasema kwa kusisitiza maneno aliyasema kwamba hatuachani, hatuachani. Yani anawaambia mashabiki au wale watu ambao walikuwa wanahisi kama penzi la V na Rotimi kuna siku litafika mwisho na vitu vingine kama hivyo. So Rotimi amebreak kwa kuambia watu kwamba hatuachani. So kama ulikuwa unahisi labda watakuja waachane siku moja na vitu vingine kama hivyo, Rotimi ndio hivyo alishafunguka kwa kuonyesha kwamba hawataachana. And kama hawataachana hatujui. Vanessa amesema kuna vitu vingi vinakuja, huenda mwaka huu tukaona ndoa yao wawili hao ambao ni wanapendana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Vanessa amechukua nafasi hiyo hiyo kuwashukuru mashabiki zake kwa kusupport podcast yake kwenye season ya kwanza. Anasema mashabiki zake wamemsupport kwenye podcast yake ya kwanza ambao alikuwa anarun nayo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tujiandae kwa season ya pili ambayo itakuja pia na vitu vingine kama hivyo. Lakini Vanessa wakati huo akiwa amechill, yuko zake likizo, afanye shughuli za kimziki na vitu vingine kama hivyo, mashavu yanaendelea kudondoka, deals, mitonyo inaendelea kuingia kwenye account za V Money, V Mtonyo, au sio bana? Kwa sababu Vanessa ni moja kati ya watu ambao kwenye top 5 ya wasanii waliolamba madeals ya ubalozi kwa wingi kuanzia mwaka 2017. Kwa hiyo zile deals za ubalozi ambazo Vanessa alikwenda kuzila, yale mashavu aliyokwenda kupata, ndo bado anamuingizia mtonyo na anamfanya aendelee kula tu likizo, holiday, mapumziko fresh, huku benki numbers zikiendelea kubadilika siku baada ya siku na vitu vingine kama hivyo. Lakini shemeji yetu naye pia Rotimi, sio kwamba naye amekaa tu kizembe kizembe, no. Wakati wako zao kwenye mapumziko, Rotimi naye bado fedha zinaingia, kwa sababu huyu shemeji yetu naye kwanza ngoma yake ambayo ni recent kabisa ambayo amekwenda kuitoa inayofanya vizuri inaitwa In My Bed. Ni ngoma ambayo bado inamuingizia pesa. Lakini tukiangalia pia huyu jamaa ye pia ni mwigizaji star kabisa huko mbele. Kwa hiyo huyu jamaa anafanya movie yake inayoitwa Coming to America. Pia ana deal la kutangaza suti za jamaa anaitwa Sean John ambalo amelilamba hivi karibuni. Kwa hiyo wakati wako zao holiday, fedha zinazidi kuingia, wanakula zao mapumziko, wana enjoy na vitu vingine kama hivyo. Na kama tu ulikuwa umesahau wimbo wa mwisho wa Vanessa kutoa unaitwa Bado, kama hujausikia au umeshausahau ni vyema ukienda kuicheki kwenye YouTube yake ya Vanessa Mdee pale. I hope utaenjoy. This is Uni Online TV, mimi naitwa Mr Presenter, informer wa Uni Online TV, nahodha wa Uni Online TV. Unaweza kaniita vyovyote vile unavyopenda wewe. Kinachotakiwa ni wewe usubscribe kwenye YouTube channel yetu kama nilivyokuambia tangu awali, ili taarifa ziweze kukufikia popote pale ulipo. Lakini pia tufuatilie Instagram tunapatikana kama Uni Online TV. Umeona, na vitu vingine kama hivyo. Kwenye social media zote tunapatikana kama Uni Online TV. Njoo kule bonga na sisi, tuambie bana, kuna hiki na hiki, mbona hamjacheck nacho, au kuna hili na hili, unaweza ukatushauri sisi kama Uni Online TV, TV kwa ajili ya watu. Tunafanya hivi vitu kwa ajili yenu nyie mashabiki mnaotupenda na kutusikiza kila siku, au sio bana? I'm out. I.